Ndugu zangu, la mwisho ambalo ningependa nizungumze hapa ni kuhusu kuweka mbele uzalendo. Mara nyingi uzalendo hutoka moyoni. Ni vyema Watanzania wote tukawa wazalendo kwa taifa letu. Leo hapa ndugu zangu, Mheshimiwa Waziri amemtaja Captain mstaafu anayeitwa kwa jina la Naziz Peter Mapunda. Huyu Mapunda ana historia ya uzalendo. Ana historia ya uzalendo. Baba huyu Mapunda, wakati shirika la ndege na hasa iliyokuwa Afrika Mashariki kuvunjika kwenye miaka ya 70 na kitu, yeye alikuwa na ndege yake iliyokuwa ndani ya Afrika Mashariki, alikuwa Nairobi. Wakapewa amri kwamba kwa sababu shirika limevunjika la Afrika Mashariki, jumuiya, ndege zote wazipaki Nairobi. Baba huyu Mapunda akajifanya kama anapaki, alafu akairusha ndege akaileta mpaka Dar es Salaam. Naomba tumshangilie sana baba huyu. Hakujali kama atapigwa mizinga na kudondoka, hakujali kwamba ataondoka kule bila kuongozwa kwa rada na kadhalika. Aliweka Utanzania wake mbele. Na hiyo ndege aliyokuja nayo ndiyo ikawa ndege za mwanzo za kuanzisha shirika la ATCL hapa Tanzania. Tusingekuwa na ndege, baba huyu aliirusha. Hakujali maisha yake, alijali uzalendo wake, kwamba nchi yake haiwezi ikadhulumiwa ndege, ni lazima irudishe huku. Na ilipofika huku wala haikurudi kule. Bwana Mapunda, hongera sana, asante sana. Nitoe wito kwa Watanzania, tuwe wazalendo. Ndege hizi zinazokuja si za Magufuli, ni ndege za Watanzania. Ni kama huyu baba alivyotoka na ndege kule akatoroka, akariski maisha yake. Tena mtani wangu Mapunda ni majina ya Wangoni. Mngoni huyu akapanda ndege yake akaileta mpaka hapa kwa masilahi mapana ya nchi, bila kuelezwa na mtu yoyote, bila kuombwa na mtu yoyote. Alitanguliza masilahi ya Tanzania kwanza. Watanzania tujifunze uzalendo unaofanywa na wazalendo wengi katika nchi yetu. Wanajeshi wetu waliokwenda kupigana Uganda na kuikomboa nchi ni wazalendo. Wanajeshi wetu walioshiriki katika misheni mbalimbali Darfur, DRC, Komoro ni wazalendo, wanaenda kule kuhatarisha maisha yao kwa ajili ya jina Tanzania. Niwaombe sana Watanzania na hasa vijana. Ninajua Watanzania wengi wana uzalendo wa kutosha, ukiondoa wachache, na wengine ni kwa sababu ya kutumiwa. Mnanunua ndege, mnaambiwa ndege hizi hazitakuja, ndege hizi mara mkweche, ndege hizi hazikimbii sana. Kuna mmoja rafiki yangu alisema ndege hazikimbii sana, nikamwambia kapande za jeshi. Hakuzungumza tena.
Lakini kikubwa ninawaomba Watanzania tuwe wazalendo. Mzee Mapunda asingekuwa mzalendo, asingechukua hiyo riski ya kutorosha ndege kutoka Kenya kuileta hapa. Inawezekana hatutambui hilo, na inawezekana hatukumtambua kwa miaka mingi, kwa sababu alitorosha ndege tangu enzi za baba wa taifa. Nimeona mimi niwatambulishe kwenu. Ndugu Mapunda, njoo hapa rafiki yangu. Hongera sana. Kuna la kusema kidogo?
Sina.
Basi wasalimu tu kidogo. Mapunda oye! Fagilia Mapunda! Hebu salimu kidogo.
Salamu sana, salamu sana, salamu sana.
Hana maneno mengi. Yeye ilikuwa ni kutundika ndege tu angani mpaka amestaafu baba wa watu. Sasa ninawaomba ATCL, huyu baba aliriski maisha yake kwa ajili ya Tanzania. Kwanza leo ngoja nikupe milioni 10 hapa ya kunywa kunywa hata na nini. OCD yuko wapi? OCD wa eneo analokaa huyu mzee Mapunda. OCD njoo hapa, kwa sababu wasije wakamnyang'anya hizi hela njiani, ili hela hizi zikatunzwe mpaka atakapoamua yeye kupeleka benki, au kama ataamua kukaa nazo nyumbani, mkamlinde nyumbani masaa 24. Haya, njoo hapa, sogea hapa. Kahakikishe hizi hela OCD hazipotei wala hanyang'anywi hata senti 5. Akiamua mzee Mapunda akakae nazo nyumbani na una mke? Mke wako yuko wapi? Hebu mke wake aje, mke wa Mapunda. Na watani zangu hawa unaweza ukakuta ameoa mke mdogo. Mapunda oye! Ujambo sana mama Mapunda. Aha. Kwa hiyo OCD kazitunze hizi fedha, sisizulumiwe. Kama ataamua kwenda nazo nyumbani au ataweka kwenye kituo cha polisi, huyo baba zikamsaidia. Lakini cha pili, waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano pamoja na shirika la ndege, mwenyekiti yupo hapa. Haya, huyo mzee Mapunda najua mengine mtamfanizia mtakayoona ninyi, lakini nataka kila atakapokuwa anaingia kwenye ndege ya ATC asilipe tiketi yeye na mke wake katika maisha yake yote. Kwa hiyo shirika litakuwa linamlipia tiketi. Akiondoka kwenda Songea mnampakia bure, akiondoka kwenda Mwanza mnampakia bure. Ila na wewe mzee Mapunda usi unasafiri kila siku, angalau unaangalia angalia kidogo safari ambazo ni muhimu. Mapunda oye! Jamani, tumshangilie Mapunda kwa kazi kubwa ya uzalendo aliyoiweka kwa ajili ya nchi yetu, na Mungu ambariki sana. Asante sana mzee Mapunda. Haya mama. Haya, asante. Haya, nenda naye bwana.